Mmoja amekunjwa na mama, nikaogopa. Unawaonaga hawa kina mama wanashona magauni makubwa yanaitwa dunia, gauni kubwa, vipande hivi vyote vimeshonwa, akizunguka hivi linakuwa ni dunia kweli hivi, gauni mpaka anaburuza kwenye udongo na huu matope, akizunguka. Nimekutana baba mmoja ametwangana na mke wake, twangana na mke wake, twangana na mke wake, kama mwanamke sika kapata nguvu kutoka wapi, kakamtandika mpaka kaanguka chini, ndiko kakazunguka na lile gauni fya, kakamfunika, kakamfungia humu ndani, akawa anafurukuta kanaye tumu kwenye gauni, ameng'ang'ana humu kwenye gauni, yumo tumu, ametoka mwanaume ameiva. Nikasema sawa. Ogopa wanawake na magauni makubwa siku hizi, hatari ya kivita. Wanajipanga, wako huru kuruka sarakasi vyovyote, atakusanua mpaka utaelewa vizuri. Lakini unaweza ukakutana na watu, nyumba yako hata ilikuwa na ugomvi, ilikuwa na utofauti, walikuwa na gombana, ukakutana na mtu mwenye mti wa uzima, mwenye maneno ya faraja, akakutia moyo, akakutia moyo mpaka ukaacha ugomvi na ndoa yako ikasafiri salama. Mpaka leo unasema kwa kweli, asingelikuwa fulani, mimi nisingekuwa kwenye hii ndoa. Mazao ya mwenye haki ni mti wa nini? Na mwenye hekima huwavuta watu. Jamani, Bwana asifiwe.